Bwana Yesu asifiwe mtazamaji. Karibu katika somo la leo. Leo tunasoma kuhusu tabibu mkuu.
Mkuu.
Tabibu, mwalimu wangu.
Mkuu. Naam.
Kwa sababu Kristo anatueleza mambo yote wazi. Mungu anatumia Kristo kunena ujumbe huu. Naomba watu wote tuweze kufungua akili zetu na kumruhusu Mungu kunena nasi. Tuweze kuomba. Ewe Kristo muumba mbingu na nchi, kwa kuwa zote zilifanyika kupitia kwako. Tunasema ni asante kwa kutupa wakati huu unakufa kwa ajili yetu. Tunashukuru Mungu. Mungu tutasema asante kwa kutuongoza katika yote. Wakati huu tunaomba uweze kunena nasi na kutujulisha siri zako za mbinguni. Ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina. Ndugu yangu, unaweza kuwa ukijua kwamba kwa hii dunia nzima mitume wamekuwepo, manabii wamekuwepo, kumekuwa na watu wa tabia mbalimbali, watu wenye ushauri mbalimbali, kumekuwa na mabingwa mbalimbali, lakini katika dunia nzima hapajawahi patikana aliye mkuu kuliko mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo, kwa kuwa shetani hataki ainuliwe, kwa kuwa shetani anataka aweze kukanyagiwa chini, ndio maana ameinua manabii wa uongo kama Mtume Muhammad walai wasalam, Nabii Muhammad. Nilikuwa nasoma Qurani mahali fulani nasema kwamba hata Allah anamwabudu Muhammad. Lakini tuelewe kwamba katika pia Qurani nzima ambayo inasema hivyo, inasema kwamba kwa watu wote ambao ni watakatifu katika dunia nzima, Yesu Kristo pekee ndiye anaitwa mtakatifu.
Amina.
Nabii Isa bin Maryam ndivyo wanamuita, lakini sisi tunajua ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mwalimu, nataka tuelewe kidogo kuhusu Yesu Kristo kama tabibu mkuu.
Naam.
Mwalimu, naomba uende katika kitabu cha Mathayo 9 mstari wake wa 35.
Naam.
Soma pekee.
9 mstari wake 35
Mafungu ni mengi tu, lakini nataka niwapee mfano mmoja. Mbona Yesu Kristo tunazidi kumuinua na atazidi kuinuliwa na kutukuzwa, na yeye ndiye tabibu mkuu. Na tabibu mkuu anatuambiaje sisi kama wana medical missionary na watu tunaotaka kuwa na afya njema? Soma mwalimu.
yasema hivi: Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote
Aha. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji.
na vijiji, akifundisha
Hakutembea in the cities pekee, alitembea in cities and villages.
katika masinagogi yao
Kazi ya kwanza Yesu ni kufundisha. Aha. Sawa, tuende mwalimu. Ya pili,
na kuihubiri habari njema ya ufalme
kuhubiri habari njema ya ufalme, ndio. Na kazi ya tatu, tuendelee mwalimu.
na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Naam.
Barikiwa mwalimu. Kwa sababu fungu la 36 inasema naye alipoona makusanyiko haikuenda. Sikiza. Tujue kwamba Yesu ni Mungu wa neema na Mungu wa upendo na Mungu wa huruma. Soma mwalimu.
Naam.
36.
36 yasema, na aliwaponya makutano, alipowaona makutano
Aha. Na aliwaponya alipo mwalimu. Na alipowaona makutano alifanya nini?
aliwahurumia.
Yesu ni Yesu wa huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kazi njema inayoendeleshwa na watumishi wa Mungu kama Francis Dacha. Ukiangalia video zake pia anaeleza kwamba Yesu ni Yesu wa huruma. Sitaki kuingia katika imani ya watu wengine ambao Muhammad, Nabii Muhammad walai wasalamu anapokuja kutembelewa na mtu ambaye alikuwa kipofu alimfukuza. Na sisi kama binadamu, mara nyingine binadamu wana mauko, wana mambo yao. Lakini Yesu Kristo aliye ni mwana wa Mungu alihurumia kila mtu. Hakuna mtu yeyote aliyekwenda kwake hakumhurumia. Mwalimu, soma.
Naam.
Na alipoona makutano,
Na alipowaona makutano
aliwahurumia,
kwa sababu walikuwa wamechoka
kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji.
na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Naam.
Mungu akubariki mwalimu. Kwa hivyo Yesu Kristo ni Yesu, ni Mungu wa huruma.
Asante.
Yesu Kristo ni wa huruma, anatuhurumia, anatujali. Kwa hivyo kwa sababu Yesu Kristo anatuhurumia na anatujali, sisi kama watumishi wake tunafaa kufanya nini? Mwalimu, naenda katika waraka wa kwanza wa Yohana, First letter of John chapter 2 verse 6, ili tuelewe watu ambao ni watumishi wa Mungu. Inasema yeye naye asemaye kwamba yu ndani yake yampasa yeye naye kuenenda kama vile Yesu Kristo alivyoenenda. Soma mwalimu.
Yasema, yeye asemaye ya kuwa Anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile
Yeye asemaye kuwa Anakaa ndani ya Kristo. Imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama
kama yeye alivyoenenda.
yeye alivyoenenda. Na kazi ya Kristo ilikuwa gani? Kufundisha, kuhubiri na kuponya. Kwa hivyo ndio maana sisi baada ya kuhubiri, baada ya kufundisha, kisha tunakuja kwa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tusikize maneno matamu, maneno ya kufurahisha katika Biblia. Mwalimu, Yesu Kristo anataka tuweze kuwa na afya njema. Amina.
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 Soma katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana. Nataka usome mstari wake ni wa pili.
Waraka wa tatu wa Yohana mstari wake wa pili yasema,
Aha. Aha. Wapenzi.
wapenzi, ni mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
Wapenzi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Huyu ni Yohana ambaye alikuwa mwanafunzi aliyekuwa mchanga zaidi katika wanafunzi wa Yesu, ambaye ameelewa upendo wa Yesu kwa undani zaidi, ambaye aliishi maisha ama miaka kwa kipindi kirefu kuliko wanafunzi wengine wote. Wakishafariki baada ya kuangamizwa na utawala wa kipapa, Nabii Yohana ama mtumishi wa Mungu Yohana alibakia. Sikiza anavyosema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Na
kama vile roho yako Nasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote
naomba urudie tena, mpenzi. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya, na kuwa na afya, na kuwa na
na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Kama vile roho yako ifanikiwavyo ndivyo Kristo anavyotaka tuwe na afya. Yohana anasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Kristo anataka tuweze kuwa na afya.
Amina.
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 Kwa hivyo je, mbona tunakuwa na magonjwa? Magonjwa yako wapi? Tutatambua siri ambazo za magonjwa tunavyoendelea. Lakini tabibu mkuu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alizungumza katika enzi za kale na manabii, anasema hivi. Mwalimu, Mungu anasema atatuponya.
Naam. Naam.
Fika hapo katika kitabu cha Yeremia. Yeremia, naomba ufike 30 mstari wake wa 17.
Naam. Naam. 30 mstari wake wa 17 yasema,
Sikiza jinsi ambavyo neno la Mungu linasema.
maana nitakurudishia afya,
Maana nitakurudishia afya. Mungu anataka tuwe na afya,
nami nitakuponya jeraha
naye atatuponya jeraha zetu.
zako, asema Bwana.
Asema Bwana.
Kwa maana nimekuita mwenyewe
Kwa maana nimekuita mwenyewe.
kutupwa, wakisema,
Kutupwa. Kwa maana wakisema
ni Sayuni ambao hapana mtu atakaye autakaye.
ni Sayuni hapana mtu itakaye. Kwa hivyo Yesu Kristo ama Mungu anatueleza kwamba yeye atatuponya magonjwa yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anataka kutuponya siku zote.
Amina.
Mungu hupenda kutuponya na kutupa afya, kwa sababu kazi ya Kristo ilikuwa ni kuponya, kuhubiri, kubariki na kufanya mambo yote mema. Kwa hivyo Mungu anataka tuponyeke. Amina.
Amina.
Yesu anatupenda. Sikiza pia anavyorudia katika Yeremia 33, mwalimu wangu.
Yeremia 33
Naomba uende katika fungu la 6.
fungu lake la 6
Aha.
yasema hivi, tazama
Ndio. Tazama,
nitauletea afya na
nitakuletea afya,
kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli.
na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli.
Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uponyaji wa kweli, uponyaji wa kweli unatoka kwake Mungu.
Amina.
Uponyaji wa kweli unatoka kwake nani?
Mungu.
Na kwake Mungu tunakupata kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Tunaambiwa hakuna jina lingine ambalo limepeanwa juu ya nchi na dunia nzima ambalo linaweza kuokoa isipokuwa la Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Amina. Kwa hivyo sasa, mwalimu wangu, kwa sababu tumeona kwamba ni mpango wa Mungu kwamba kaza kutoa afya siku zote, lakini mbona watu hawaponi?
Amina.
Mbona watu hawaponi? Je, sikiza jinsi ambavyo Biblia inavyosema. Nenda katika Yeremia 8:22. Leo tunasoma Yeremia kwa wingi sana kwa sababu Mungu alifunulia mambo mengi ambayo ni wakati huu. 8:22, soma mwalimu.
Yeremia ni 8:22 yasema hivi, je,
Je, hapana zeri?
hapana zeri katika
Je, hapana zeri katika Gileadi?
Gileadi, huku hakuna Huko hakuna tabibu?
Tabibu? Huko hakuna tabibu?
Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu?
Mbona basi? Mbona basi haijarejea afya ya binti zangu? Asante. Kwa hivyo Mungu anauliza, mbona watu hawaponi? Hakuna zeni. Is there no balm in Gilead? Je, hakuna natural remedies huko? Mbona basi? Je, hakuna tabibu huko? Mbona basi watu wangu hawaponi? Nataka kukwambia madaktari wengi, naomba sasa uchukue King James Version ikuwe karibu na yuko karibu.
Naam.
Nataka tuelewe mbona watu hawaponi, mbona watu hawaponi, mbona watu hawaponi. Mwalimu wangu, Yesu anataka kutuponya, lakini watu hawaponi.
Naam. Naam.
Kwa nini?
Naam.
Kwa sababu wamewategemea manabii wa uongo.
Naam.
Wametegemea manabii kama Awori na manabii wengine ambao wanasema kwamba wanaponya. Na kosa, mbona wasiende kazi ambayo Yesu alikuwa akifanya? Kwa sababu Yesu akifanya jambo alikuwa anafanya kwa siri. Akienda kumfufua mtoto ambaye ni Jairo, binti wa Jairo, anaenda yeye na Petro na Yohana na Yakobo, wanaingia watu watatu, na anasema mambo haya msiambie watu wengine. Lakini manabii wa uongo wanataka sifa, hawataki kumuinua Yesu Kristo, wanataka kujiinua wao wenyewe. Ndio maana wakifanya jambo moja linatangazwa duniani nzima. Mbona Yesu Kristo hakufanya hiyo kazi? Sifa zilienea tu, lakini haikuwa mpango wake. Yesu hakutaka kujiinua, Yesu hakutaka. Kwa hivyo ndio maana watu hawaponi. Madaktari wanataka kutibu, ukipona waende televisheni kusudi wakaweze kuonekana na kutukuzwa, lakini hawamwinui Yesu Kristo. Ndio maana wacha tuone. Mwalimu wangu, sikiza.
Naam.
Je, hapana. Je, hapana zee. Kabla ufike kwa Job ambayo tutaingia, guza tena Biblia ya Kiswahili tusikize ambavyo inavyosema katika hiyo hiyo Yeremia.
Naam. Naam.
Sikiza, watu wameponywa juu juu. Yeremia 6 mstari wake wa 14. Sikiza, watu manabii. Naomba sasa uanzie fungu la 13. Ama anzia tu fungu la 14, sawa?
14 ni Yeremia 6.
Yeremia 6:14. Sikiza jinsi ambavyo Biblia neno la Mungu linasema.
Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu,
Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu,
wakisema amani, amani, wala hapana amani.
wakisema amani amani, wala hapana amani. Ndugu yangu nikuulize, tufikirie tu, kuna wagonjwa kama wa diabetes, kuna wagonjwa kama hypertension ama high blood pressure, kuna wagonjwa kama wa cancer, kuna wagonjwa mbalimbali kama asthma, kuna magonjwa mbalimbali ambayo yanaangamiza watu. Mbona kweli kama madaktari wana hekima ya kutoka mbinguni, kama madaktari, kama watu wote wanafanya kazi ambao wameitwa na Mungu, mbona utibiwe mwezi huu, dawa zikiisha uendee dawa zingine mwezi baada ya mwezi? Wengine wametibiwa hata miaka 5 na zaidi, wengine wakishikwa na magonjwa haya mpaka kufa hawaponi. Ni kwa sababu ambayo tutaisoma kwamba watu wanatibiwa juu juu, wanaambiwa amani amani na hapana amani, na kwa sababu watu hawajaenda Gileadi waende kupata zaidi, na tabibu wa kweli wamekosekana katika dunia. Wacha nithibitishe mwalimu wangu, katika natumia Biblia ya Kiingereza hapa, Job chapter 13 verse 4, kwa sababu iliweka vizuri.
Naam.
Inasema there is no physician there, those are forgers of lies. Soma katika kitabu cha Ayubu, Job. Job, unatumia King James Version chapter 13 verse number 4. Soma mwalimu wangu.
Kiasi.
They are the forgers of lies. Yani wakati ambapo Mungu ama Ayubu anapotazama kupitia kwa Roho wa Mungu, anapotazama matabibu, madaktari wa dunia, naelewa kwamba sisi kama medical mission sisi sio herbalist. Wanapotazama madaktari wanaangalia, wanaona they are the forgers of lies. They are the forgers of lies. Nitakueleza mbona wao ni uongo. Roho ya unabii itatuonyesha hivyo. Ayubu, Job chapter 13 number verse 4.
Ayub 13 verses 4 inasema, but ye are forgers of lies,
Soma mwalimu. But ye are forgers of lies. Nyinyi ni waongo, nyinyi ni wadanganyifu. Physicians of no value. Maliza mwalimu.
ye are all physicians of no value.
Wakati ambapo Ayubu anajaribu kueleza kuhusu, elewa Ayubu alikuwa ameteseka na magonjwa. Madaktari wote na watu wote wa hekima wanaotegemea hekima yao wanaitwa forgers of lies, physicians of no value. Ndio maana tunaangalia tabibu mkuu ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sikiza jinsi ambavyo Yesu Kristo mwana wa Mungu kupitia kalamu ya roho ya unabii inavyoeleza. Mwalimu, nenda katika kitabu cha, tunasoma vitabu viwili tu, CH 90 paragraph number 1, Counsels on Health, page 90 paragraph number 1.
Naam. Naam.
Sikiza ambavyo inavyosema. Nasema
Inasema, The only hope of a better thing
The only hope for better things is the education of people on the right principles.
principles.
Twende.
Let physicians teach the people that restorative power is not in drugs,
Let physicians, madaktari, teach the people that the restorative power is not in the drugs,
but in nature.
but in nature.
Diseases or disease is an effort of nature,
Diseases. Disease is an effort of nature to free from that result from the violation of the laws of health.
the system from conditions that result from a violation of laws of health. Naam.
Asante, ubarikiwe sana. Kwa hivyo tunaambiwa wacha watu, the only hope, tegemeo pekee kwa mambo mazuri ya siku za usoni ni watu kufunzwa sheria za afya. Wacha madaktari waweze kueleza watu wote kwamba uponyaji haumo katika dawa. Panadol, paracetamol na hizo dawa zote unakunywa. Hapana, hakuna uponyaji hapo, bali uponyaji umo katika nature ama umo katika vitu vya asili. Sikiza ambavyo inavyoendelea. Sikiza kitu ambacho madaktari labda wamesahau. Kuna hatua tatu za kutibu ugonjwa. Soma mwalimu, twende.
In case of sickness, the cause should be ascertained
In case of sickness, cause ascertained,
and healthful conditions should be changed, wrong habits corrected. Then
unhealthy conditions corrected should be changed.
should be changed,
Their conditions should be changed.
wrong habits corrected.
Wrong habits corrected. Twende na kazi ya mwisho ni gani?
Then nature is to be assisted in her efforts.
Nature is to be assisted. Kwa hivyo kitu ambacho kinafanya hawa madaktari wasije wakawa wa kweli ni kwa sababu cause at a certain, they may ascertain the cause, but they doesn't change the unhealthy condition, nor do they change the wrong habits, and that they doesn't assist the nature to heal.
Nature.
Kwa hivyo madaktari, kwa sababu wacha nipeane mfano mwalimu wangu, nikiumwa na kichwa, kuna sababu nne za kuumwa na kichwa kama medical missionary ambazo Mungu ametujulia kufahamu.
Naam. Naam. Naam.
Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya kutolala usingizi wa kutosha.
Naam.
Labda nililala saa 7 ya usiku, nimeamka saa 10 ya usiku, na kwa hivyo sijapata muda wa kupumzika. Kwa hivyo ni sababu ya kwanza.
Naam.
Sababu ya pili ni kwa sababu ya stress. Labda familia yangu kuna vita, kuna mambo ambayo yananisumbua, stress. Sababu ya tatu ni kutokunywa maji ya kutosha kwa mwili wangu. Na sababu ya nne ni kutokuwa na hewa safi.
Naam.
Labda umeingia katika matatu au umeingia katika nyumba ambayo haina hewa safi.
Naam.
Lakini ukienda daktari anakuuliza unasikiaje? Naumwa na kichwa. Uko na joto? Ndio. Uko na miaka ngapi? Uko na umri ngapi? Baada ya kuandika yote anakupea Panadol. Kwa hivyo Panadol in case ni maji nilikosa kwa mwili, Panadol itapea mwili maji?
Hapana.
Hapana. Nipewe diclofenac labda ama Panadol extra na dawa mingi zote ambazo ziko hospitali, je, zitanipunguzia stress?
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni kumaanisha mimi kupewa dawa iniponye? Wacha tuweze kuthibitisha na fungu ambalo ni la mwisho, mwalimu wangu.
Naam.
Ministry of Healing, page 126, paragraph number 3, tunatamatisha. Ministry of Healing, MH,
126
paragraph number 3 ya mwisho.
nasema, people need to be taught that drugs do not cure diseases.
People need to be taught that drugs do not cure diseases.
It is true that they sometimes afford present relief,
They afford a present relief. Kama ambavyo tumeona kwamba mtu anaweza kuumwa na kichwa kwa sababu nne: kukosa maji, kukosa hewa safi, stress, na pia kwa sababu gani mwalimu wangu?
and the patient appears to recover as the result of their use.
Baada ya kukunywa dawa, mgonjwa anaweza akaonekana kama ameanza kuponyeka baada ya kutumia hizo dawa.
This is because nature has sufficient vital force to expel the poison and to correct the conditions that cause the disease.
Sawa? Asante mwalimu wangu. Kwa sababu ya muda, wacha ni summarize the Ministry of Healing, page 126, paragraph number 6.
Naam.
Inasema kwamba mtu akikunywa dawa huenda akaonekana kama ametulia ama ugonjwa umemuondoka kwa muda kidogo tu, lakini sio kwamba ameponyeka. Ni kwa sababu hizo dawa zinapoingia, elewa kwamba katika nervous system ambayo labda tutakuwa tukitaka in other medical missionary meetups, kuna receptor neurons, kuna transmitter ambazo zinapeleka mpaka kwa, tunajua kuna central nervous system.
Ambayo ina combine both the spinal cord and the brain. Kwa hivyo wakati ambapo mtu anakunywa painkillers zinakata the connection between the transmitter neurons na receptor neurons. Kwa hivyo receptor neurons, mtu anahisi uchungu lakini haziwezi zikapeleka huo uchungu katika ubongo ama katika akili ya mtu. Na hivyo basi watu wameshindwa kupata afya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukweli ni kwamba Yesu Kristo ndiye tabibu mkuu na ana mbinu zake ama mbinu za kiasili ambazo analeta uponyaji.
Amen.
Kwa sasa tutamalizia hiyo pati wakati wa sasa na tutaweza kuendelea katika vipindi vingine vinavyofuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha tukaweze kunyenyekea kwa ajili ya kutamatisha kipindi hiki. Tuombe. Mtakatifu Bwana Mungu, twashukuru kwa muda ambao umetupa kunena na kusikiza neno lako. Umepata kuthibitisha kwamba wewe ndiye tabibu mkuu na wala hapana jina lingine ambalo linaweza likaokoa mwanadamu yeyote isipokuwa wewe Kristo. Hivyo Bwana, tunaomba ukaweze kuzidi kutujulisha mapenzi yako, kutufunza tabia yako na mambo yote ambayo unayotaka tukaweze kuyashika na kuyafuata. Nena nasi katika lugha nyepesi kwetu kuelewa. Wasikilizaji, watazamaji wote waonekanie Bwana, wakaweze kuelewa ujumbe huu ambao unahitajika na kila binadamu duniani. Ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina.